Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje mwe?
Baada ya kutolewa kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, mmerudi sasa kwenye ligi kuu, ligi inasonga. Mechi yenu iliyotamatika ya hapo juzi, mlikuwa mnacheza bonge moja la mechi pamoja na Kagera Sugar na matokeo ya kushinda goli 4-0. So kituo kinachofuata na Ken Gold, mnaingia vipi kwanza na mnaionaje timu yenu kwa sasa?
Timu yetu ishakaa vizuri. Timu yetu imeshakaa vizuri. Timu yetu tumetoka klabu bingwa katika hatua ya makundi. Sasa hivi tuna focus katika ligi kwa sababu ligi mwaka huu ni ngumu. Umeona kama ligi ni ngumu, wachezaji, wanachama wote nguvu zetu zote tumehamishia katika ligi. Katika ligi hatuna mechi ya kupoteza sasa hizi. Wenzetu mechi wanazitaka, lakini sisi tunazitaka zaidi. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus sana kwenye ligi na ligi itakuwa ngumu mwaka huu kwa sababu wale wenzetu wanacheza nje na ndani. Umeona? Lakini mimi naamini mechi ambayo itatugea ubingwa ni mechi tu kukutana mimi na yeye mwenyewe kwa sababu yeye anacheza mechi nje na ndani. Ligi ni ngumu.
Mfupa uliwashinda nyinyi Tabora United, wewe pamoja na Azam. Tabora United ule mfupa yeye ameenda kuutafuna na ameutafuna vizuri, amewalipia kisasi.
Sisi hatujalipiwa kisasi na wale. Sisi tunashinda mechi zetu na wao wanashinda mechi zao. Mwisho wa siku tutakutana mimi na yeye. Sio kwamba mfupa nilioshindwa mimi yeye ndo ameuweza, hapana. Hii ni ligi. Ameshinda mechi ambayo mimi nimepoteza, sawa. Na yeye atapoteza mechi ambayo mimi nimeshinda. Kwa hiyo hawajanifanyia kazi yangu, yeye anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu. Kila mtu atashinda mechi zake, mwisho wa siku tutakutana wenyewe kwa wenyewe, atajulikana nani anahitaji ligi.
Lakini Tabora United nyinyi aliwashinda tena kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Ni sawa matokeo, kwani mimi mwaka jana nimechukua ubingwa, si nimefungwa pia? Lakini mwisho wa siku mimi ndo nimekuwa bingwa. Kwa hiyo mimi narudi pale pale kwamba yeye hajafanya kazi yangu mimi, sio ni mfungwa mimi, yeye ndo ameweza, hapana. Mimi nitashinda mechi zangu, yeye atashinda mechi zake, ila mwisho wa siku tutakutana mimi na yeye, alafu hapo ndo tutajulikana nani ambaye amemzidi mwenzake. Yaani sasa sitaki kuzungumzia kwa bana nani wala nani, kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku mimi na yeye nitakutana naye, umeona? Hapo ndo nani ataonekana kwamba anahitaji ligi. Ila sisi naweza nikasema mimi ndo nahitaji ligi zaidi kuliko yeye, na nina mipango ya ligi zaidi kuliko yeye.
Ya wanasema mmekaa kileleni kwa masaa 24 kama kifurushi cha WhatsApp,
Hapana. Hii si ligi babu. Hamna kifurushi cha WhatsApp wala nini. Hii ni ligi sawa. Ukicheza mechi zako unakaa juu, ukipoteza unashuka. Kwa hiyo hasa kwamba kifurushi cha WhatsApp wala nini. Yaani matokeo ambayo yapo. Ila mimi nasema yote kwa yote, mimi nitakutana naye yeye ambaye anatamba, mwisho wa siku nitamfanya kitu kizuri tu. Hata nikimpiga goli moja, najua akipigwa goli moja mwenzangu anafurahi. Sawa. Akipigwa goli moja yeye anafurahi. Mimi nimepigwa goli moja tu, amezoea ni kupigwa goli 5, 6. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema namsubiri yeye, yeye ndo anasababisha niwe juu.
lakini wanaongoza ligi.
Sawa, wanaongoza ligi hawajachukua ubingwa, wanaongoza ligi hawajachukua ubingwa. Mimi nazungumzia ubingwa.
Huoni kwamba hii gap ya tofauti ya pointi moja tu, pointi moja huoni mpaka inaenda mpaka kwenye kuchukua ubingwa?
Nimesema hivi, yeye anaongoza kwa pointi moja, mimi nitakutana na yeye. Nitapokutana na yeye hapo ndo atanijua kwamba mimi ninahitaji nini. Yes, anaongoza pointi moja, maana bora hata angesema kwamba anaongoza pointi 5, pointi 6, hapo alikuwa sahihi kuongea, lakini leo unazungumzia pointi moja na michezo iko sawa. Nitakutana na yeye, kitu nilichomfanyia hatakuja kusahau.
Mmefanya usajili dirisha dogo, Israel Patrick Mwenda pamoja na Ikangalombo, lakini Ikangalo anaonekana bado hajawa chaguo sahihi la mwalimu. Huoni kama uongozi ulikurupuka kuongeza mshambuliaji wa pembeni?
Hapana, hawajakurupuka uongozi. Sawa. Ikangalombo atacheza, muda utapofika atacheza. Amekurupuka vipi? Yule ni mchezaji mkubwa. Muda utapofika atapewa nafasi, atacheza. Kwa sababu hatujamuona sisi kusema bwana hajakubalika au amfanya makosa, si sahihi. Yule atapata nafasi na atacheza na ataonyesha kitu tofauti. Si hajakurupuka. Wale wenzetu ndio wamekurupuka. Wamesajili mchezaji hii mechi sijui ya 8. Tangia amefika ardhi hii hajui kufunga goli hata moja. Wingo aliyomsajili hajapata goli hata hili moja, labda mazoezini. Sisi yule hatofikisha mechi 3 bila kupachika goli. Hilo uongo.
Lakini wa kwenu mpaka muda huu hajacheza mechi hata moja, hata mazoezini.
Sahihi. Haja mazoezini anafanya, kwa nini asifanye mazoezi? Anafanya mazoezi. Kwani yule wenzetu amefanya mazoezi?
Amekaa mazoezini zaidi ya miezi 5.
Nani?
Mpanzu
Mpanzu.
ametrain na Simba.
Ndio tunazungumza hivi, ametrain na timu huu mwezi wa 6 Tangia amefika ardhi ya nchi hii hajawahi kufunga goli la mashindano hata siku hii, hata goli hili labda mazoezini, kama anafanya mazoezi anapata goli.
Lakini amechangia kwenye magoli yanayopatikana.
Kuchangia ni timu mzima inachangia, sio yeye tu. Timu mzima anapocheza anachangia. Unaposikia mtu kuchangia, yeye kama yeye afanye kitu, lakini kupitia kuchangia kuanzia kipa hadi nambari 11 wote wanachangia, sio yeye tu. Sisi tunamzungumzia Jonathan, sawa, hatofikisha mechi tatu, sawa, bila kupata goli, lakini huyu jamaa anarukaruka tu. Wale ndio wamekurupuka, sio sisi. Si viongozi wetu makini, hawezi kukurupuka katika usajili. Patrick umemuona yule? Umemuona mechi moja assist mbili, mechi ya pili ameona alivyobwaga. Timu yetu sisi inasajiliwa na watu ambao wako makini, sawa, hawakurupuki. Hamna kikundi cha usajili, kuna mtu ambaye anasajili, kwa hiyo anaweza akafanya makosa.
Mmeanza kulalamika baada ya mnalalamika nyinyi, halalamiki Tabora United, mnalalamika refari anawabeba Simba, refari anawabeba Simba, sio wenyewe Tabora.
Sasa mtangazaji, nasema hivi, sisi hatumlalamikii refa, hatumlalamikia bodi ya ligi. Sisi tunasema hivi, Simba ashinde mechi zake, mimi nishinde mechi zangu, tutakutana mimi na yeye, tutamwagana.
Mmeanza kusikika, lakini mkipiga kelele baada ya mechi ya jana, mechi na JKT Tanzania, mnalalamika refari huyo huyo mmoja anachezesha mechi za Simba tu, kwa nini achezeshe refari mmoja tu?
Sijasikia malalamiko hayo, na hata mimi sasa nikalalamika hiyo. Hiyo ni bodi ya ligi. Mimi nimesema mimi narudi pale pale, nitaruka na yeye tutapokutana. Akipangwa nani, nitaruka na yeye pale tutapokutana. Pale ndio tutaoneshana kwamba mimi nahitaji au yeye anahitaji. Sawa. Habari ya kucheza na Azam, kucheza na Prison, kucheza na nani, hiyo watacho wacheze na mimi nitacheza za kwangu. Mwisho wa siku nitakutana na mwenyewe, sawa. Tutaoneshana nani mkubwa katika nchi hii.
Mnaenda kukutana na Ken Gold sasa, mechi yenu ya hapo Jumatano.
Nachukua pointi tatu kwa sababu nazihitaji zaidi pointi tatu. Yaani sasa sitopoteza tena. Nahitaji pointi tatu kuliko ugali.
Ken Gold ambayo imefanya usajili wa kutisha dirisha dogo, ikiwachukua kina Kevin Yondani, Bernard Morrison, pamoja na Zawadi Mauya, huoni kama ni hatari kwenye kikosi mnapoenda kukutana nao?
Hao wote wamepita kwetu, sina wasiwasi nao, napiga tu.
Huoni sasa kama Ken Gold anataka kujinusuru kushuka daraja, kama ni hatari zaidi kipindi hiki kukutana nao?
Ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, sawa, nitaiheshimu, lakini mwisho wa siku mimi nahitaji pointi tatu blaza. Na kipindi hiki kilichokuwepo ligi yetu imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo sitopoteza mchezo, na maana nahitaji kwamba nikae juu juu. Nakaa vipi? Nataka nipige yule mtu. Hivi tarehe 8 mimi naona mbali sana. Nasikia tarehe 8 mimi naona mbali sana. Yeye anasema ashinde mechi zake, mimi nashinda mechi zangu, mwisho wa siku tutakutana, tutaonana Benjamin Mkapa.